Bwana, muda wowote kuanzia sasa inawezekana tukaona kwa maana ya andiko kutoka ndani ya klabu ya Yanga likisema tumefikia makubaliano ya pande zote mbili kati ya Gamondi na uongozi wa Yanga kuachana kwa amani kabisa kutokana na pande zote mbili. Na hii ni kutokana na taarifa ambazo ziko ndani ya viongozi wa Yanga. Zasemekana kwamba wamemuita Gamondi ili ajieleze juu ya kile kitu ambacho kimetokea kutokana na gemu ya Azam, lakini pia gemu ya Tabora United. Lakini pia hoja nyingine ni kwamba Yanga ya msimu uliopita ni tofauti na Yanga ya msimu huu. Yanga ya msimu uliopita ilikuwa inashinda goli 5, 4, 3 kwenda juu, lakini safari hii imestruggle kwa KMC ambayo ilifunga goli 8 msimu mzima, lakini imeshusha kiwango hata alivyocheza na Simba. Hoja hizo zote zinazungumzwa, hata timu zote ambazo Yanga ilikutana nazo msimu uliopita, msimu huu imestruggle. Kwa hiyo uongozi wa Yanga umeanza kwanza kudoubt kuhusiana na kiwango cha kocha Miguel Gamondi kuendelea kuinua Yanga, wakidai kwamba pengine hana ubunifu ambao unaweza ukaendelea tena juu ya kikosi cha wanajangwani. Sasa yanayozungumzwa wakati wowote, Kheireddine Modou kutoka pale nchini Algeria huenda akachukua nafasi ya kuwa kocha mkuu wa Yanga. Tayari Yanga ameshaanza kuona nani ambaye anaweza kawa mrithi wa Miguel Gamondi. Ni kocha ambaye alishawahi kuifundisha CS Constantine, alishawahi kuifundisha El Setif, alishawahi kuifundisha Al Waida ya Uarabuni, ya manake Qatar. Alishawahi kufundisha kafundisha Ismailia pia, kafundisha hapo, na mwisho siku pia alishawahi kufundisha timu ya taifa ya Algeria. Ni kocha ambaye anaenda kuchukua nafasi ya Miguel Gamondi. Endapo kama watakubaliana kuachana na Yanga, basi kocha huyo Kheireddine inawezekana akatua ndani ya Jangwani. Sasa kwa jinsi ambavyo Yanga wanaenda kufanya maamuzi, inawezekana wakawa wako sahihi au wasio sahihi, lakini kwa upande wangu mimi naona Yanga huenda yakawarudia yale ambao walikutana nayo Simba kwa vipindi tofauti. Kumpa nafasi kocha kwa muda fulani ajitafakari na aongeze kitu kingine. Pengine Gamondi angerudi katika nafasi yake kwa maana ya kuifundisha vizuri Yanga bila kuwepo na migogoro mingine ya kumuondoa. Inawezekana Yanga ikarudi katika ubora mkubwa sana. Inawezekana kuna sehemu ndio Gamondi atakuwa alirelax sana kuhusiana na kikosi cha Yanga. Kuna baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wakimwangusha wazi wazi, lakini mwisho wa siku inawezekana kama angeendelea kupewa nafasi inawezekana kuna baadhi ya vitu angeviongeza, lakini bado ukiangalia wanasema makocha huwa wanaajiriwa kwa ajili ya kufukuzwa, lakini hatuwezi kuacha kuzungumzia pia makosa ya baadhi ya viongozi ambao huwa wanakuwa wanawatupia mzigo kwa maana ya makocha. Ukiangalia mfano kwa Yanga, jambo ambalo linazungumzwa sana ni kuhusiana na wachezaji kwenye nafasi ya ulinzi, kwa maana ya ukimzungumzia Ibrahim Bacca, lakini ukimzungumzia pia Dickson Job, hawa ni mabeki, na mchezaji pekee ambaye yuko katika nafasi nzuri ya kucheza ni Nondo Mwamnyeto. Kuna wakati ushawahi kuzungumza hapa kwamba Mwamnyeto ni mchezaji, Ibrahim Bacca ni mchezaji, Job ni mchezaji, lakini wanahitaji kuwa na mchezaji mwingine angalau kuwa na backup ya mabeki ambao watakuwa wanatosheleza. Tutakuwa nakumbuka wakati Yanga inaenda kucheza pale Zanzibar na CBE ya Ethiopia, Nondo Mwamnyeto alipata changamoto, alipata shida ambazo zikampelekea kwenda nyumbani kwao Tanga. Hakusafiri kwenda Zanzibar. Sasa Mwamnyeto ikapelekea kwamba Jobu pamoja na Baka ndio ambao walibaki kama mabeki wa Yanga. Tushe kuzungumza kwamba Yanga wanajihatarisha hasa kutokana na jinsi kikosi chao walivyokiunda. Alikuwepo Gift Fred ambaye alikuwa ni beki wakaachana naye. Ilisemekana kuna baadhi ya wachezaji ambao Yanga itakiwa waongeze kwa dirisha kubwa, hawakuwaongeza. Kwa beki ya Yanga wapo watatu tu, ambacho ni kitendo ambacho ni risk sana, lakini kimekuja kujitokeza sasa pale ambapo Baka amekula umeme, lakini pia Dickson Job naye ana kadi tatu za njano, lazima akae nje. Inakuwaje? Itabidi Nondo Mwamnyeto acheze. Atacheza na nani? Wakati mwingine unaweza ukalaumu makocha lakini uongozi ulimsaidia vipi kocha kumtafutia beki mwingine? Je, kwa maelezo ya Gamondi akiwaambia nyie viongozi ndio ambao mmenikwamisha, atakuwa amekosea? Kwa hiyo pale ambapo viongozi watakapokuwa wanafanya maamuzi, waangalie pia na upande wao wana makosa kiasi gani. Walimsaidia kumwongezea beki mwingine mara baada ya kuondoka kwa Gift Fred? Jibu itakuwa hawajamuongezea. Kwa hiyo of course inaweza kafikia hatua Yanga wakakubaliana na Gamondi aondoke, lakini kuna madhara makubwa ambayo Yanga wanaweza baadaye wakakutana nayo. Tunakumbuka kuhusiana na Simba. Simba imekuwa ni timu ambayo inabadilisha sana makocha. Kumbuka kocha Kheireddine anaweza akaingia akaanza kuifundisha Simba, akaanza kuifundisha Yanga, lakini atakuja na falsafa zake mpaka wachezaji waje kumwelewa kocha, itachukua muda mrefu. Wakati Yanga inaelekea kwenye mashindano makubwa ya Afrika. Sawa, malengo yao ilikuwa kufika hatua makundi, wameshafika, lakini wana uwezo kwenda zaidi wakiwa na Gamondi, kwa sababu Gamondi tayari michezo ya kimataifa anaijua. Kwa mimi binafsi ninaona Yanga kama watafikia makubaliano ya kuachana na Gamondi, watakuwa wamejikaba wenyewe kwa tai yao shingoni, kwa sababu wakimleta kocha mwingine itabidi aanze kuwasoma wachezaji, ajipe muda. Wakati huo mashindano ya kimataifa yanakuwa hayawasubiri tena, wanaenda kukutana na timu kama TP Mazembe ambao ni timu bora, na kukutana na Al Hilal ya Sudani. Kwa hiyo unakutana na timu ambazo tayari imeshajiimarisha na Gamondi tayari ishakuwa na mpango mzuri. Lakini kwa kipindi hiki mi nadhani kwa upande wa uongozi wa Yanga walitakiwa wakae. Kukaa na Gamondi ni muhimu, kumwambia timu ina madhaifu haya ili aongeze ubunifu, aongeze jitihada za kuhakikisha kwamba kikosi kinakuwa imara. Kama swala ni pumzi, basi mazoezi ya kuongeza pumzi yaongezeke. Lakini kumuondoa Gamondi kwa kipindi hiki, Yanga watakuwa wanaenda kutembea kwenye miguu ya Simba. Simba waliacha makocha wengi na bado hawakuwa na utulivu, uvumilivu. Kufungwa na Azam, kufungwa na Tabora haiwezi kuwa sababu moja kwa moja ya kumuondoa kocha Miguel Gamondi. Gamondi anatakiwa abaki ndani ya Yanga, lakini akiambiwa kama utaendelea kuwa na makosa au kama kikosi hakitakuwa katika performance nzuri, kama wachezaji watakuwa hawakui katika performance zao, basi tutakuwa tunaachana na wewe. Ina maana ataenda kuongeza ubunifu. Nakumbuka kuhusiana na Nasreddine Nabi, kuna kipindi Yanga walitaka kumuondoa Nasreddine Nabi. Wakati huo kama nitakuwa na kumbukumbu sahihi, ni hawa wa Azam walisababisha kwamba Yanga waanze kufikiria kumuondoa Nabi, lakini Nabi akasema nipeni muda. Kipindi hicho msemaji wa Yanga alikuwa Bumbuli, nakumbuka maeneo ya Seacliff kule kulikuwa na mkutano na waandishi wa habari. Nabi akasema nipeni muda wa miezi 3 tu niboreshe timu. Kwa hiyo makocha nao wanatakiwa kupewa muda wa kuyafanyia marekebisho yale makosa ambayo yapo ndani ya kikosi husika. Kwa hiyo Gamondi kwa hali ambayo imepitia, kwa kweli najua kwa upande wa wanayanga imewastua, lakini ni hali ya kawaida katika mchezo ambayo kama kuna mapungufu yameonekana, basi ni wakati wa kumwambia kocha hatutaki hiki, tunataka hiki kitokee hiki. Lakini kama atakuwa na mwendelezo ambao sio sahihi, inaweza kamuondoa. Lakini Yanga endapo kama watamleta kocha mwingine akasimama kama kocha mkuu, kitu ambacho kitakuja kuwatokea ni kile kile ambacho walikutana nacho Simba. Taarifa ambayo nazipata pale kwa maana ya makao makuu ya Yanga, lakini ofisi zingine ambazo ziko Posta, ni vikao ambavyo vinazungumzwa kumwondoa Miguel Gamondi. Mna kila sababu ya kumwondoa endapo mkijiridhisha kwamba hafai tena kuwa kocha wa Yanga. Kuna baadhi ya vitu ambavyo pengine mashabiki wasiweze kuambia wanachama, lakini viongozi mnavifahamu, pengine mko tafuta sababu, lakini sababu ya kufungwa na Tabora haiwezi kuwa sababu ya moja kwa moja, kwa sababu ndani yake kumeonekana kuna mapungufu ya wachezaji. Pengine msimame kwamba tulikuwa na nia tu ya kukuondoa, tulikuwa na kutafutia sababu, lakini Gamondi bado ataendelea kuwa kocha mzuri, bado atakuwa kocha mwenye kuipeleka Yanga kwenye hatua nyingine, endapo tu uongozi wa Yanga usipofanya haraka. Unajua, tunaweza ukasema kwamba ni kweli fedhea kubwa ambayo Yanga wanaipata mara baada ya kufungwa na Tabora goli 3-1 ni kitu ambacho kinaweza kumshtua mtu yoyote, lakini msipoenda kwa hali ya hekima na busara ya kuangalia mbele zaidi, mkienda na miemuko, pengine muonekane nyinyi mnaweza kumfukuza kocha, inawezekana baadaye mkaanza kuhangaika kama ambavyo yalivyowapitia Simba. Mpaka dakika hii Simba kama hawatakuwa na utulivu, hata huyu kocha aliyepo sasa hivi kwa maana ya Fadlu Davids, inawezekana wakamuondoa, lakini kama atakuwa amejifunza kuwa watulivu, kujifunza kuwa wavumilivu, basi itabidi kocha aendelee kubaki, angalau Simba nayo iweze kuwa na utawala uliosimama. Uvumilivu ni kitu kikubwa sana. Yanga kama atajifunza kwa Simba, hawawezi kumuondoa Gamondi sasa hivi. Kuna kila sababu ya kumwacha sasa, kumpa malengo kwamba hatutaki mchezo wote upotee. Endapo kama kutakuwa na mwendelezo mbaya tena, hapo ndipo ambapo Yanga wanaweza kuchukua hatua ya kumfukuza, lakini kumleta kocha mpya, Yanga wanaenda kwenye mashindano makubwa ya kimataifa, inawezekana ikawa ni shida kwao. Inawezekana kwa namna moja ama nyingine wakafanya vizuri, lakini inawezekana pia wakajiweka leani kwa asilimia kubwa. Asilimia kubwa kocha mkuu anapoingia, anaingia na falsafa yake, anaingia na kariba ya wachezaji wake. Wale wachezaji ambao wewe unawaamini ni wachezaji wazuri, unawezekana akaja kumuibua mchezaji mwingine ambaye mpaka kuja kuzoea mfumo wa kocha tayari umeshapasuka mara nyingine tena, au umetoa suluhu baadhi, lakini itabidi mumpe nafasi kwa sababu ni mgeni, itabidi muendelee kumvumilia, mwangalie atakuwaje. Lakini huku mshampoteza yule kocha ambaye ingekuwa ni rahisi sana kufanya marekebisho machache kuhusiana na kikosi chake. Kama ambavyo nimesema, inawezekana kweli Miguel Gamondi alikuwa ameridhika baadhi ya maeneo, pengine kuna wachezaji wengine walianza kuwa mastaa kama yeye, mfano Aziz Ki, kiwango kilikuwa kimeshuka sawa, unaweza ukamlaumu kocha kwamba kwa nini kimeshuka, lakini mwangalie mtu kama Pacome Kawaka yuko vizuri, hana shida. Unaanza kujiuliza ni mchezaji mwenyewe au ni nini? Of course inawezekana kwenye upangaji wa kikosi kocha anakosea kumpanga Aziz Ki wakati bado hana performance nzuri, kumuondoa kwa maana Kibwana Shomari katika nafasi ambayo yeye ndo anaiweza vizuri ya backline na kumshusha Dennis Nkane ambaye ameonekana kuwa na makosa kidogo, umeelewa? Lakini ni vitu vya kumwambia kocha tunataka marekebisho haya na haya na haya na haya. Ukimuondoa, ukimleta mwingine akikuletea kituko kingine, si mnaanza kuparanganyika? Kwa hiyo Yanga pengine kama mmejiridhisha kwamba kocha huyu akija atakliki moja kwa moja, lakini kama bado mna mashaka, msije mkachukua haraka sana wakati mnaelekea kwenye mashindano ya kimataifa. Kama mna mpango wa kumuondoa Gamondi, muache kwanza acheze michezo ya kimataifa, afike pale anapofika, mpeni muda, kwa sababu kuna sehemu ya mapumziko kwa ajili ya timu za taifa. Inawezekana kuna baadhi ya maeneo yakarekebishwa na Yanga karudi katika rhythm ile ile ya mwanzo. Hakuna timu duniani ambayo ifungwi. Basi Madrid wangekuwa wamemtimua tayari Ancelotti. Carlo Ancelotti angekuwa ameshamtimua, lakini wamekaa wakarekebisha, na Ancelotti mwenyewe kawaambia kwamba kuna baadhi ya maeneo itabidi tuongeze ubora, kwa maana yake viwango vya wachezaji vinashuka.
Upande wa backline kuna sehemu ambako hakuja sawa sawa. Kwa hiyo hata Yanga mnaweza mkaangalia changamoto ziko upande gani. Je, changamoto ni kocha au mazingira tu ndio yamesababisha hivyo? Kuna wakati management huwa zinaondoaga makocha kwenye makosa ambayo yanahusu wao, kitu ambacho sometimes kinaenda kikirudi kinaenda kuifanya timu kuendelea kuhangaika, kumbe kulikuwa na solution ambayo wasingefikia huko. Kwa hiyo Yanga, kwa taarifa ambayo nimezisikia, ofisi zinawaka moto kwamba Gamondi aondolewe ndani ya Yanga. Inawezekana mkakubaliana na mkaachana na Gamondi, lakini mkubali kabisa kwamba mnakoelekea ni kufanya vibaya hata kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa muda uliobakia mpaka kocha huyo mgeni aanze kupata kikosi ambacho kinaeleweka, ambacho kitaenda kuisaidia Yanga kufanya vizuri, mtakuwa tayari mshapasuka. Timu mnaweza kukutana nazo ni timu sio nyepesi. Mnaenda kukutana na Al Hilal ya Sudani, mnaenda kukutana na TP Mazembe. Bado ni timu ngumu sana ambazo ndio kuwapa challenge. Kwa hiyo mnahitaji kuwa na kocha ambaye anaweza kuipelekea timu ya Yanga kuwa na mwendelezo mzuri. Katika yote hayo, amueni kilicho sahihi. Gamondi sio msaafu, Gamondi sio Biblia. Mnaweza katimliwa, kaondolewa, kaja mwingine kafanya vizuri, lakini lazima mjitafakari, msije mkaingia kwenye mtego kama ule ambao waliingia nao Simba. Angalau Simba walienda kupambana mpaka kumaintain kufanya vizuri kimataifa. Je, Yanga mtaweza kufanya hivyo? Hilo ni swali gumu sana. Taarifa za kuondoka kwa Gamondi zinaweza ni taarifa ambazo kwa mtu ambaye analijua soka akasema sio wakati wake sahihi, lakini kama uongozi umeamua, hakuna kinachozuilika. Yote katika yote, sisi ni washauri tu.